Kagana. Kagana.
Karibu.
Mambo.
Poa, za huko utokako?
Mimi nilikotoka njema tu. Samani, mimi nimekuja hapa nina maongezi na wewe kidogo. Naomba kuzungumza na wewe.
Karibu, karibu ndani.
Ah, hapana. Mimi siingii ndani.
Karibu ndani bwana.
Naomba tu tuangalie sehemu nyingine lakini ndani hapana.
Haya, sawa. Ndio tuzungumzie wapi?
Kagana, mimi nimekuja hapa nina mazungumzo na wewe kama nilivyoongea hapo awali. Kagana, hivi kuna haja gani ya kuweka uadui wetu uendelee kati yangu mimi na wewe kwa mambo ambayo yalitokea nyuma? Hivi unajua nimekosa kabisa la tena, haswa kwa kipindi hicho ambacho wewe ni mgonjwa. Wenzangu wanatoka na kuja kukusalimia, lakini mimi nashindwa kabisa hata kukusalimia kwa sababu ya uadui uliokuwepo nyuma kweli. Naomba tuweke hizi tofauti zetu pembeni. Tuishi maisha ya kawaida. Eh? Tuwe wanakijiji kama wanakijiji wengine wanaopendana wanaishi kwa amani.
Sina haja ya kujuliwa hali na wewe, kwa sababu huna thamani, huna chochote kwangu, na mimi sio chochote kwako. Nakuomba kama ulivyokuja, naomba uondoke, kwa maana unazidi kunipandisha ugonjwa.
Kagana, mbona unakuwa mtu wa hivyo? Hebu jiangalie kwanza afya yako. Tayari upo kwenye shida na tayari unataka kujiongezea shida nyingine. Yaani nini yote hayo? Eh? Mimi sitaki malumbano yaendelee kuwepo kati yetu. Mimi nataka tuwe watu wa amani, tunaishi kwa furaha. Yaani unaumwa hapa nashindwa hata kupita kukusalimia kweli?
Nimekwambia uondoke. Sihitaji mazungumzo na wewe ya aina yoyote. Naomba uondoke. Please, nakuomba. Naomba uondoke.
Naomba nielewe. Mimi sijaja hapa kwa nia mbaya Kagana. Ni kuomba tu msamaha. Basi mimi nataka tu tunaishi kama watu wengine, mbona bado hatuelewani? Naomba unisikize kitu kimoja. Sikuja kwa ubaya kabisa. Nilikuja tu ili nikujulie hali. Lakini sawa, kama hata msamaha wangu umeshindwa kupokea, basi ngoja mimi niondoke.
Haina shida. Naomba uondoke. Ondoka Manju.
Sawa, naomba nisije nikamharibia mgonjwa mwili wake.
Samani Shangwe, tafadhali naomba nisikilize japo kidogo tu. Ni muda sasa nakueleza hisia zangu, lakini huhitaji kunipa jibu langu. Kwa nini Shangwe? Na unajua nakupenda sana, nahitaji uwe mke wangu Shangwe. Tafadhali naomba nipe jibu langu Shangwe, naomba nikubalie Shangwe, nahitaji uwe mke wangu. Tafadhali Shangwe, naomba nielewe. Najua ni muda sasa nasubiria jibu, lakini naona kupo kimya.
Shantiwa, mimi jibu langu bado litabaki kuwa lile lile. Siwezi kusema nipo tayari kuishi na wewe ingali ya kuwa bado Mungu hajanionyesha mwanaume wa kuishi naye. Na kama itatokea Mungu atanionyesha kama ni wewe, basi tutaishi, hilo halina shida. Na unajua fika, mimi nategemea maombi. Niombe kwanza nijibiwe. Unaelewa kwamba mimi ni mtu wa Mungu, kwa hiyo siwezi kukurupuka.
Sawa, Mungu. Tutamsubiria Mungu akupe jibu mpaka lini Shangwe? Unajua ni muda sasa umeenda na kueleza hisia na kufuata Shangwe. Unapenda navyokusumbua Shangwe muda mwingi. Tafadhali Shangwe, naomba nikubalie. Naomba uwe mke wangu Shangwe. Nakupenda sana, nakuhitaji.
Naomba kuwa na mimi Shangwe. Afu kuhusu maono, Mungu tu atakuonyesha kuwa ni mimi. Labda sema tu muda haujafika, lakini mimi ni mtu sahihi sana kwako Shangwe. Naomba nikubalie niwe mmeo Shangwe.
Najua kabisa kwamba wewe ni mwanaume mzuri, ni kijana mzuri. Hata ikatokea umemtongoza binti hapa kijijini hawezi kukukataa. Lakini tuachane na hayo. Na unavyosema kuhusu maono, Mungu anajua kama wewe ni mume wangu. Hilo ni kwako, lakini kwangu mimi bado hajanijibu. Na endapo mimi nitafanya hilo jambo nitakuwa nimezini. Na unajua fika kutoka na mwanaume ambaye hajakuoa sisi kwetu dhambi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa sasa muda umeniacha na wewe kwenye semina kanisani. Mungu akitujalia tutakapokuja kukutana tutaliongea hilo litaisha, hata usio na wasiwasi. Lakini nataka nikusisitize kitu kimoja. Hebu kuwa na subira basi. Kama umenipenda vumilia, nimshirikishe Mungu, nimuombe, natumaini majibu yatakuwa mazuri na tutaishi pamoja tu. Kwa heri.
Shangwe ni mwanamke mzuri. Nakupenda sana Shangwe. Nakuahidi hilo. Nahitaji uwe mke wangu na unafaa kuwa mke wangu, maana nakuhitaji sana Shangwe. I love you.
Nyie watu mpo?
Tupo za hapa kwenu.
Nzuri, karibuni.
Asante.
Karibuni ndani.
Asante. Labda tuje tuna mkeka mwenzangu.
Haya basi sawa. Karibuni
Asante jamani za hapa kwenu. Yaani unajua mmepotea sana eh? Na kila tukijaribu kukupigia namba yako haipatikani. Hivi una simu?
Simu gani jamani? Simu niliuza ili nipate pesa ya kumtibu Victor.
Pole sana, lakini Victor anaendeleaje kwa sasa?
Mungu mwema, hivyo hivyo anaendelea vizuri hivyo hivyo. Japo kuna muda analalamika sana tumbo, ila leo amelala, ameshinda amelala tu.
Pole sana.
Asante.
Hivi Glory, vipi kuhusu ndugu yako? Wenyewe wanasemaje? Maana hali ya Victor jinsi inavyozidi kuwa hivi, unajua mgonjwa akiwa anaumwa alafu anashinda analala, anazidi kukonda na mwili unazoofika. Wao wanasemaje?
Yaani sitaki hata kuwasikia ndugu zangu au nikwambie. Nilisema nitapambana mwenyewe ili kupata pesa ya kumtibu mdogo wangu.
Hapana Glory, unajua unakosea sana.
Sifikie huko Shangwe.
Hapana Glory, unakosea. Hebu jaribu kurudisha moyo wako nyuma. Mimi naona ungewashirikisha ndugu zako.
Ngoja nikwambie kitu Glory. Hivi unajua kwamba chuki haijengi eh? Kazi ya chuki ni kubomoa na kuharibu na kutoa amani iliyopo katikati hapo. Lakini upendo kazi yake ni kujenga na kukusanya na kuweka amani. Hauwezi kujua, labda Victor anaumwa kwa sababu ya hiyo chuki uliyokuwa nayo. Hebu achilia moyo wako rafiki yangu, yafanye yameisha, yaweke kuwa sawa.
Yaani siwezi kuwaelewa kwa hilo. Mdogo wangu nimesema nitapambana mwenyewe, atapona nitapambana mwenyewe. Sitaki kumshirikisha ndugu yoyote yule.
Kumbuka ndugu yangu, hata vikombe kabatini vinagongana. Na kumbuka sisi ni binadamu, bado tunaumbika. Hebu kunjua moyo wako basi. Hebu fanya hilo kwa ajili ya mdogo wako. Fanya hilo jambo kwa ajili ya ndugu yako aweze kuwa sawa. Mimi naamini utakaposhirikisha ndugu zako utakuwa na amani, utauguza kwa amani, hata mdogo wako atajisikia vizuri kutokana na hilo.
Kwa hilo hapana ndugu zangu. Yaani hapana kabisa.
Sawa, kwa sababu umekataa mwenyewe. Lakini mimi ngoja nikupongeze tu kitu kimoja. Shoga yangu haujapungua kabisa. Mungu amezidi kukutokea. Yaani japokuwa unapitia kwenye matatizo wakati mgumu, lakini ndo kwanza unazidi kunawiri. Victor,
Tumbo bado linamsumbua.
Mdogo wangu, uliniambia kwamba hivi kuna mtu amekusaidia, ni nani huyo?
Dadangu, kusema kweli ni kama miujiza. Kwanza ule mtu yani sijui yani hata ilikuwaje. Nipende tu kwanza kumshukuru japokuwa anisikii. Ilitokea tu ghafla narudi kutoka shule, kichwa kikaanza kuniuma, nikadondoka. Katokea huyo mtu ni kama miujiza, kanipatia dawa zangu, nikatumia, angalau nikawa sawa. Hadi sasa hivi angalau najisikia vizuri.
Sawa, jambo jema mdogo wangu. Alichokifanya ni jambo jema. Tungekuwa tunamfahamu tungemfuatilia ili tumshukuru kwa kile alichokifanya. Je, asingekuwa yeye ingekuweje?
Sawa, yani kiukweli, namshukuru sana. Amenisaidia. Sijui asingekuwa yeye, sijui sasa hivi ningekuwa wapi. Yaani namshukuru. Mungu mkubwa.
Dada, yani nimeamini dhahiri shahiri huna kazi za kufanya, maana unamsikiliza Chuzen.
Lazima nimsikilize kwa sababu ni mdogo wangu, na wewe nakusikiliza kwa sababu ni mdogo wangu.
Dada, Chuzen ni muongo, yaani hamna chochote alichokwambia cha ukweli. Sikia nikwambie kitu dada, mimi nimemfuatilia sana Chuzen, nyendo zake zote nimemfuatilia. Chuzen ameona ameaga hapa anaenda shule, hajafika shuleni. Alafu leo hii unakuja hapa na wasikiliza mnasema sijui oh, alipata ule ugonjwa, sijui alianguka, sijui nini, amesaidiwa. Yaani wakusaidiwa Chuzen? Wangapi wanaanguka huko wanashindwa kusaidiwa aje asaidiwe yeye?
Lakini kaka, mimi siongee uongo. Sema humu ndani hampendi kunisikiza. Kila nitakachoongea lazima mnione muongo. Haya, hapo nimekosa nini? Nimeongelea kweli matatizo yangu nilidondoka ndio. Nimekosa nini hapo?
Ina maana wakusaidiwa wameisha, uje usaidiwe wewe? Eh? Alafu wewe mimi nishakufuatilia sana. Hakuna unachonidanganya wewe. Yaani una mambo machafu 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 machafu. Tabia mbaya. Eh? Yaani wewe, yani sijui kwa nini yani. Yaani najuta kwa nini hata ulikuwa mdogo wangu yani.
Sio muongo mdogo wangu.
Anauma nini huyu ndio kimekuwa kizingizio. Alafu wewe mimi ninavyoongea usio unanijibisha jibisha. Kaa kimya. Huyo nikulime makofi mimi.
Sema tu unanitafutia sababu nikate makofi wichi.
Dada, umemwona Chuzen? Mimi kuanzia leo msije mkanihusisha chochote juu ya Chuzen.
Hivi mdogo wangu nikuulize, kwa nini nyinyi mnapenda kugombana alafu nyinyi ni ndugu?
Ina maana wewe dada unaona sahihi anachokifanya Chuzen?
Chuzen ni mgonjwa na hicho alichokisema ni kweli.
Ah, ni kweli. Ipo siku utakuja kuniamini kitu ninachokisema.
Glory, nini shida? Mbona saizi umekuwa busy sana? Yaani hata ukutana mimi na wewe saizi tunakutana kwa nadra sana. Mwanzo nilikuwa nikikuita unakuja, lakini saizi hata nyumbani kwangu hutaki kufika. Yaani saizi kuonana mimi na wewe imekuwa kama bahati. Hata hapa sikujua kama nitaonana na wewe kwa siku ya leo. Kama umenichoka niambie, mimi ni binadamu nitaelewa.
Yaani wewe acha tu, hali ya kakaangu sio nzuri. Yaani anaumwa, anaumwa. Nakuwa busy mpaka nakosa hadi muda wa kuwa na wewe.
Hata kama ndo shindwe kupata muda japo hata kidogo kwa ajili yangu, pengine kuonyesha uthamani wangu kwako. Mimi mbona nahangaika sana juu yako? Ama pengine sikuridhishi vile vidogo vidogo unavyovipata ndo vinafanya pengine ukawa bize na wengine.
Nisamee mwanangu, unajua kakaangu hali yake sio nzuri kabisa. Yaani anaumwa, anaumwa mpaka yaani sielewi cha kufanya. Ndio maana nakuwa busy naye sasa hivi hadi nakosa muda wa kuwa na wewe.
Sawa, nimekuelewa. Tajitahidi kuvumilia, lakini pia unisamehe kama nitakuwa nimeongea vibaya hapo mwanzo. Nadhani niliongea vibaya pengine kwa ajili ya hasira nilizo nazo. Nakupenda, ndio maana unaona nahangaika sana juu yako.
Mimi naomba tu unisamehe kwa kuwa busy na kakaangu. Maana hali yake sio ya kuondoka kabisa, niwe mbali naye. Na kuahidi nitakuwa nawe mpaka utanichoka mwenyewe.
Mimi kukuchoka wewe ni uongo. Nikwambie tu kweli. Siwezi nikakuchoka yani. Jinsi ulivyo mwanamke mzuri kama wewe, nikuchoke ndapata wapi mwanamke mrembo kama wewe? Sidhani kama ndapata mwanamke mwingine. Wewe ni mrembo. Kwa siwezi nikakuchoka kiurahisi kama unavyofikiria. Mimi nimekupa muda. Atapokuwa sawa, sawa tutaendelea. Muhimu tu zingatia ahadi yako.
Sawa, nimefurahi kusikia hivi na kuahidi kukupenda kila sekunde ya Mungu.
Nakupenda sana.
Na kweli wanaongezeka wanakwaya, wanaongezeka praise. Unajua ibada ya leo nimependa sana kwa sababu mtumishi ameongea uhalisia wa maisha yangu.
Hongera yako wewe ambao hata ibada imekugusa. Hauwezi kuamini Shangwe. Yaani mimi hakuna nilichokidaka. Toka ibada inavyoanza mpaka inavyoisha ni sawa tu na shemasi anayesimama mlangoni kuhangaika na watoto wala asikilizi kabisa kuhusu mahubiri.
Yaani mwenzako, kutokana na hii ibada ya leo, unajua sitamani kukosa semina yoyote. Yaani hata kuchelewa, sio tu kukosa, hata kuchelewa, sihitaji kuchelewa. Unajua mtumishi ana mafundisho mazuri. Hebu tuliza akili yako, utamuelewa na utapona kupitia hili.
Haujui tu Shangwe. Yaani mimi nilikuwepo katika ibada, lakini kuhusu swala la akili yangu halikuwepo kabisa katika ibada. Yaani nikiulizwa tu hata mtumishi aliyesimama jina alijitambulisha anaitwa nani, wala hakuna ninachokikumbuka katika kichwa changu.
Sasa sikia Manju, mimi naomba umshirikishe baba kwenye hilo jambo lako, maana alisema mtu kama una shida inatakiwa umuone, na kama sio shida hiyo basi mshirikishe Mungu, ila ningependa zaidi umshirikishe baba ili akwambie ya kufanya. Nadhani utamuelewa. Watu wote unajua watakao wanaopitia shida wanamfuata yeye. Wewe ni nani? Hebu nenda shogangu, naomba usiogope katika hilo. Nadhani unakumbuka hata mimi katika ile shida yangu nilimwambia baba, baba akaniambia la kufanya, na nilimuomba Mungu pia. Ndio maana unaona mpaka sasa mimi nadumu katika ibada, nadumu katika maombi.
Nitajaribu kufanya hivyo, ila sio kwa sasa. Subiri kwanza akili yangu itulie. Akili yangu ikisha tulia nitafanya hivyo vyote, sio kwa muda huu. Kwa sasa bado siko sawa. Nahitaji kutuliza kwanza akili yangu. Kuna mambo yanachanganya kichwa changu ambayo hata wewe binafsi sijakushirikisha, ila nikipata nafasi na nikiona amepungua kwenye kichwa changu nitakushirikisha tu.
Okay, sawa. Mimi namuomba Mungu azidi kukutia nguvu katika jambo lako, na naomba Mungu sana ukae sawa. Anyway, tuachane na hayo. Hem, tukajiandae kwa ajili ya ibada ya jioni.
Ila mimi hata kwenye hiyo ibada yenyewe ya jioni tu unaiongelea wewe, mimi sitakuwepo. Maana kuna sehemu nataka niende na ni safari yangu ya muhimu, siwezi kuahirisha nafasi safari yangu ya jioni eti kwa sababu ya ibada ya jioni. Hapana.
Manju, mbona unanichanganya? Unajua fika wewe ni praise. Alafu unasema tena hauji. Na hujaomba ruhusa yoyote kule kwa viongozi. Sasa unataka leo jukumu lako akalibebe nani?
Shangwe, na mimi hapo ndo nawaza napata kigugumizi, ila inabidi tu uongee na viongozi wa Praise aliyesimamia asubuhi ndo asimamie tena jioni. Mimi sitakuwepo, siwezi kuahirisha safari yangu na hujui ina umuhimu kiasi gani eti kwa sababu ya Praise. Hapana, inabidi tu niende, maana safari yangu ni ya muhimu sana.
Mungu akutie nguvu sana katika hilo. Maana hiyo sio akili ya kawaida. Okay, sawa. Mimi ngoja tuende nikajiandae mwenzako ili nirudi mapema.
Sawa, ongera yako wewe unaishika. Wewe jitahidi tu uzulie, lakini mimi pia naenda kwenye safari yangu, kwa naomba usiache kuniombea.
Haya, twende bwana, mimi niende nikajiandae kwa ajili ya ibada ya jioni. Lakini hicho unachokifanya, hebu ungekuja kanisani bwana.
Leo nimekosa mboga kabisa. Kula huu wali na parachichi ili upate nguvu unywe dawa, maana hizi dawa zina nguvu sana, tofauti na zile za mwanzo.
Asante. Nashukuru sana kwa kunipambania, kwa kunijali, kwa kunithamini. Hata hivyo naendelea vizuri. Asante sana. Asante kwa chakula. Nimeshiba. Asante sana. Naona sasa hivi nimepatapata hata nguvu kidogo, naendelea vizuri, at least nimekuwa na afueni kidogo. Nashukuru sana dadangu kwa kunipambania. Nadhani kesho kutwa hivi nitaanza kwenda kazini.
Hapana, huwezi kwenda kazini, bado unaumwa. Hali yako yenyewe bado haiko sawa, ila ukiendelea Tumia hizi dawa, ndani ya wiki moja tu utakuwa sawa. Uzuri wa vijijini mitishamba inasaidia, si unaona mwenyewe.
Sawa dada, hamna shida, mimi nimekuelewa katika hilo na nitajitahidi nile na kunywa dawa kwa wakati. Asante sana dada.
Ubishi wako tu na uvivu wako, ungekuwa unatumia hizi dawa sasa hivi ungekuwa umepona muda mrefu tu.
Unajua umeadimika sana. Yaani hizi siku mbili tatu kwenye semina sijakuona. Una shida gani kwani? Au bado jambo lako linakutesa?
Wala hata jambo langu lipi sasa hivi shogangu, nina furaha sana. Nilikuwa nimetoka zangu kidogo, nimeenda huko kwa mwanaume wangu. Nilikuwa zangu huko, leo ndo nimerudi.
Wewe Manju, umetoka kwa mwanaume? Yaani Manju, kumbe umeacha ibada kwa sababu ya mwanaume. Siku ile unavyoniambia mwenzangu kuna kitu kinakusumbua, mara hauko sawa, hujasikiliza ibada. Kumbe ni mwanaume Manju.
Ndio. Kwa nini? Mbona kama unashangaa? Kulikoni?
Manju, uone kama unavunja sheria? Yaani mwanaume amekufanya wewe umemwacha Mungu. Mwanaume huyo huyo alioumbwa na Mungu anakufanya wewe unachanganyikiwa kabisa kiasi cha kwamba unaacha hata ibada. Hebu acha hizo basi, naomba usiwe hivyo.
Nimechoka kukaa nyumbani Shangwe. Ulitaka mimi nifanyaje? Eh? Ulitaka nifanyaje? Siwezi kumwacha yule kijana. Ninampenda, yani zaidi hata yeye anavyonipenda yeye. Nimwache nifanyaje sasa? Unasema dhambi, dhambi wa kwanza nitakuwa kutenda mimi.
Baba, nitaka kujua huyo mwanaume wako anasali wapi?
Kwa sasa asali, ila mambo yakikaa sawa anaanza kusali. Alafu mbona unanijaji sana maswali mengi? Eh? Kikubwa mimi na yeye tupendane, aniheshimu ni mheshimu. Haya kusali ni ziada. Kwani Mungu anatafutwa kanisani tu, si hata nyumbani Mungu yupo.
Yaani Manju umemwacha Mungu kwa sababu ya mwanaume. Mwanaume mwenyewe hajakuoa, hajajitambulisha, kanisani hatambuliki. Sidhani kama hata kwenu unatambulika. Ila umethamini wewe mwanaume kuliko Mungu, umeacha ibada. Manju, nadhani unajua fika kanisani kila siku mtumishi anahusia kuhusu haya, haswa kwa sisi mabinti ambao hatujaolewa. Hivi unajua Manju umezini? Na unajua fika dhambi ya kuzini. Hivi baraza likijua wewe utatengwa, unajua. Alafu unaona ni sawa tu. Sijui kakupa nini huyo kijana. Yaani nashindwa kukuelewa. Labda mimi nikusie kitu kimoja Manju. Naomba utubu, muda bado unao. Hebu mrudie Mungu wako. Omba msamaha kwa hicho ulichokifanya. Mungu atakusikia na anajibu pia. Lakini mwenzangu, hapana. Yaani sijaamini kama ni wewe unayeniambia maneno haya. Alafu umekaa siku hizi mbili. Kwa maana umezini vya kutosha. Hebu mrudie Mungu basi.
Ama kweli nimeamini walokole mnaangamia kwa kukosa maarifa. Hebu fikiria, nimekaa kanisani kwa muda gani? Sijapata hata mchumba wa kunichumbia, hata hiyo barua ya posa tu sijaiona. Nimepata mpenzi, sasa mmeanza vijicho vyenu vya usuda. Sikiliza nikwambie, mimi naangalia moyo wangu, siangalii mwingine anataka nini. Sijui huyu uko kusali kufanyaje. Wazazi wangu wenyewe walioana hata hawajaanza kusali. Huko kusali wameanzia kwenye ndoa. Ya, wewe dini yenyewe umeikuta ukubwani, afu unataka ujikute mwanadini unasali sana. Sikiliza, mimi hayo sijali. Nampenda, ananipenda, hicho tu. Hayo mengine ziada, mnaweza mkawa mnasali na hata mpendani, hata chachu ya upendo hamna. Mimi nampenda, ananipenda hivyo.
Lakini sio kwa maarifa hayo. Ina maana wewe unataka uniambie uko pale kanisani kwa ajili ya kutaka mchumba? Hebu kwanza nisikilize. Yule Sara yupo kanisani pale muda mrefu sana na hajachumbiwa. Lakini wewe sasa hivi tu ndugu yangu, na yule kakuzidi umri. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kweli huyu Manju ni wa kutoka.
Shangwe, siwezi. Nang'ang'ania msimamo wangu ulipo. Nampenda yule kijana basi. Kama hayo mengine kutubu, nitatubu akiokoka tukianza kuja wote kanisani. Natubu saizi. Aya, tunaingia kanisani natengwa, natubu tena. Mimi nitaweza, nitatubu nikiingia kanisani. Basi. Naenda kumpikia shemeji yako. Ameniambia amechoka sana na anahitaji huduma yangu kwa sasa. Kwa hiyo wacha mimi niende. We, habari njema huko, nenda kaeneze kwa Mungu wako.
Nimekusikia. Hebu nisikilize kwanza. Yaani huyu binti Manju, kwa unaondoka? Haki ya Mungu. Yaani Manju leo hii amemwacha Mungu, ameacha ibada kwa sababu ya mwanaume. Manju, kwa unaniacha mimi hapa, unaona nachoongea ni upumbavu eh? Huyo bwana wako ni wa maana sana. Mungu, naomba mtazame huyu binti. Maana naona kabisa anaangamia kwa kukosa maarifa. Okay, sawa. Na sasa asipoweka sawa mambo yake, mimi bora nimshirikishe baba. Bora awe anajua kuliko anajua mtu yuko katika mstari ulionyooka. Lakini kumbe mwenzetu ni mzinifu, anapandishwa pale, anasali, anaomba, anasifu, lakini kumbe moyo wake ni mchafu. Anyway, ngoja mimi nijiende zangu kanisani.
Manju, nimekuja kukupa onyo. Achana na familia ya Mzee Kagana, kwa sababu unachokihitaji kitakutokea puani. Nimekuona mara nyingi sana, umekuwa wewe ni mtu wa kuchonganisha chonganisha, unajifanya unapatanisha watu, lakini kama utaendelea kukaa karibu na ile familia kwa sababu ya maslahi yako binafsi, kitakachokutokea, narudia tena, kitakachokutokea hautakuja uamini.
Hapana, unanifikiria vibaya. Mimi sijawahi kuiwazia ile familia vibaya, wala sina nia hiyo moyoni mwangu. Mimi nilienda pale kwa wema tu. Kwa nini unanifikiria vibaya?
Nyakolikoti nyangu hata ndeka. Nahisi umenielewa. Sina muda wa kuendelea kubishana na wewe na kuona ulivyo na ujasiri wa kunijibu. Nisikilize sasa. Ile familia naiangalia kwa jicho la tatu. Hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kaizuru. Nazungumza, narudia tena, ukirudia kwenda kucheza na ile familia, kama umeamua kuwa uvuguvugu, kwa uvuguvugu. Kama umeamua kuwa baridi, kuwa baridi, na kama ni wa moto, kuwa wa moto. Unachokitaka utakipata.
Sawa, naomba unisamehe kama unanifikiria hivyo, ila katika moyo wangu mimi ndo ninayejua ukweli. Mimi sijawahi kufanya hivyo hata siku moja, wala kuifikiria hivyo ile familia. Lakini kama unanifikiria hivyo, sawa, nimesha kuelewa. Mimi nitakaa mbali na sitaenda katika ile familia tena.
Nyakorikoti nyango kudumu hata ndeka. Nisikilize, kaa mbali na ile familia. Nimekuleta huku kwa ajili ya mazungumzo. Mimi sio binadamu wa kawaida kama unavyofikiria wewe. Ninachokiomba, iache familia ya Mzee Kagana. Naona unavyoinyemelea taratibu. Nitakachokufanya hautakuja kuamini. Leo nakurudisha, lakini kwa mara nyingine tena nitakavyokuleta hapa hautaweza kurudi tena duniani. Mimi sio binadamu wa kawaida. Angalia watu wa kuwachezea.
Dada, nimekuja mwenzio na matatizo. Kaka hataki nisome.
Hebu kwanza naomba unyamaze, alafu unielekeze vizuri. Ni kwa nini anakukataza kusoma? Yaani labda kuna kosa gani ulilomfanyia kiasi cha kwamba mpaka anafikia kukwambia hayo maneno? Mdogo wake kabisa wa tumbo moja. Kuna ugomvi labda?
Mimi hata sielewi. Jana kipindi natoka shule nilipatwa na yale matatizo yangu. Sasa kuna mtu akajitokeza akawa amenisaidia akanipatia dawa zangu. Sasa narudi nyumbani naongea na dada. Napoongea na dada yeye ndo akaingilia, akasema mimi sipendi shule, mimi malaya.
Nyamaza mdogo wangu. Yaani kwanza nikupongeze, umekuja hapa ni sehemu sahihi. Kwani huyo kakako ana shida gani? Mbona kama amekuwa ni mtu wa ajabu, yaani simuelewi. Anafikiri kwamba yeye alivyoacha shule ni kila mtu anaweza kalifanya hilo. Afu akumbuke yeye ni mwanaume, wewe ni mtoto wa kike. Aya, leo hii anakuambia wewe uache shule. Anajua ni mangapi utayapitia? Kuna mimba za utotoni. Wewe unaacha shule leo unapata mimba. Hivi utakuwa katika wakati gani? Wewe kaka yako mimi yani natamani kama hata angekuwa mtoto mdogo niende kumlatika hata vibao sasa hivi. Lakini kwa sababu umefika hapa, naomba utulie. Usilie. Sawa eh? Umeshanielekeza mimi ni dada yako. Naomba nimsubirie kaka Efat baadaye aje. Alafu nimuelekeze kuhusu hili. Aje kuongea na huyo kaka yako. Mimi naamini litakuwa sawa. Wale ni wanaume. Atamuelekeza na ataelewa. Na isitoshe kaka Efat kamzidi kaka yako kiasi kidogo tu. Lakini wataongea vizuri na atamuelewa. Ila nikusisitize kitu kimoja. Hebu mshirikishe sana Mungu katika hili. Na pia soma sana kwa bidii. Sijui unanielewa? Naomba nikutie moyo mdogo wangu. Kumbuka mimi mwenyewe kakaangu ni mlevi. Lakini haya yote ninayavumilia. Kwa sababu najua nini nafanya, najua yatapita tu. Huu ni wakati wa muda. Na pia namshirikisha sana Mungu, na ndio maana nakusisitiza na wewe. Hebu mshirikishe Mungu katika hili. Hebu ngoja kwanza kaka baadaye arudi. Nimuelekeze katika hili akaongee naye. Natumaini litakuwa sawa na litaisha. Alafu kitu kingine nakuomba, hata ukienda huko nyumbani. Najua atakuongelesha kwa ukali, atakufokea, lakini kama usimjibu, kaa kimya. Unajua jibu la mpumbavu ni kumkalia kimya. Wewe mwache aongee, mwache akutukane, mwache akuite matusi yote anayokuita, ila wewe mshike sana elimu.
Maana hata Biblia imesema mshike sana elimu, usimwache akaenda zake. Sijui unanielewa mdogo wangu?
Kuthibitisha kwamba wewe ni wa thamani sana katika maisha yangu na katika kila kitu changu. Ndio maana nimeamua nikutafute leo hii, nikulete sehemu tulivu ili tupate kuongea kidogo mimi na wewe. Katika mahusiano yetu natamani tufanye kitu kikubwa sana cha maana.
Eti unanipenda. Hivi upendo gani mtu? Toka nimeanza kukwambia mdogo wangu anaumwa. Sasa hivi nina miezi sasa hujawahi kuja kumuona. Ndio mapenzi gani hayo jamani? Ni unafiki au ni nini yani?
Sio kwamba mimi sikupendi. Mimi sababu ya mimi kutokufika nyumbani kwenu sio kwamba sikupendi. Nitafika nyumbani kwenu nikiwa sina kitu. Nitakuangalia tu na wakati najua unauguza.
Hata kama hivi unashindwa yani kujichanga hata kiela kidogo tu uje kumuona mdogo wangu. Hivi inashindikana kweli jamani? Ndio mapenzi gani haya?
Kiukweli ni kwamba nakupenda, lakini sababu ya mimi kutokufika kwenu isinifanye kwamba ukaona kama mimi labda sikupendi, sikuzingatii. Lakini nakuahidi, nikisema nikupe taarifa kwamba hivi wewe uko unauguza, mimi kuna surprise nilikuwa nimekuwekea kwa ajili yako. Najua kuna namna naweza onekana nimekosea, lakini ni kwamba hivi mimi kuna mkakati nimeuandaa, yani kuna surprise nimekuwekea kwa ajili yako. Nadhani ikitoa tu mimi nina mpango kaka yako nimchukue twende tukamfanyie matibabu hospitalini, sio hivi unamuuguzia nyumbani.
Kweli.
Ndio.
Naomba ukazanie. Najua yule rafiki yake atakuelewa tu, hata kama mmekosana hapa, lakini kwenye hili hapa atakuelewa tu, maana namhitaji sana.
Kama nilivyoongea kabla, nitegemea 30%. Sawa, mimi nitazungumza naye. Atakachonijibu ndo nitakuletea hicho hicho. Muda wa kubembeleza mtu mimi sina. Atakachonijibu nitakuletea, mzigo wa kubembeleza ni wa kwako. Na sitaki kuongelea habari za Fefebi. Sitaki. Yaani hilo jina mimi kwangu silitaki kabisa hata kulisikia. Ukiniona sehemu yoyote hata kwa baba yangu tukikutana, naomba utaniharibia mudi yangu kama ukiongea habari za Fefebi, sitaki. Nimemaliza. Mimi naondoka zangu kwa shangwe, nitaenda, nitamwambia na nitakupa mrejesho kwamba ameniambia nini. Mimi nadhani tutaonana wakati mwingine.
Unajua siamini. Eh? Yaani siamini kabisa, dakika za mwisho nimekuacha unaumwa. Yaani huwezi kutembea. Lakini saizi nakuona tabasamu lako limerudi. Mtaani ndio hivyo, umpata na nguvu za kutembea.
Ya ndugu yangu, kama unavyoona nimepata nafuu, at least sasa hivi hata nguvu ninazo, mwili wenyewe naona unarudi rudi sasa hivi. Hivyo kwao niko vizuri ndugu yangu.
Kwa hiyo saizi kazini safi, mambo mengine yote yanaendelea safi. Hivi ni kweli yaani umepona au ndio umepona kwa muda mfupi tena unarudi tena kwenye ugonjwa wako?
Kaka, nimepona. Uamini ninavyosema nimepona? Nimepona kabisa. Nimepona. Yaani kiufupi nimepona. Ndio, nimepona kabisa. Sina shaka yoyote kuhusu hilo. Nimepona kaka. Kuna siku nililala nyumbani akatokea Fefebi kama muujiza tu, then akaniponya, ndo kama unavyoona. Kwa hiyo Fefebi ndo chanzo cha kila kitu, amenisaidia mpaka nimepona, mpaka nimekuwa hivi sasa. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu kwa kumtumia Fefebi na amenisaidia, nimepona, nimeweza kunyanyuka kitandani na natembea sasa, nina nguvu, nina furaha, nina amani kama yote hivyo kaka.
Umesema Fefebi amekuponya.
Yeah.
Sawa, anyway, hongera lakini mwanangu.
Ah, asante. Ngoja mimi nikahangaike hangaike kwenye mizunguko yangu huko, then tutakutana wakati mwingine kaka.
Safi. Bwana mimi mwenyewe nilikuwa naelekea huko chini nielekee.
Unajua wakati mwingine wazazi wanapotupatia majina inabidi wao wanaangalia majina ya kuwapatia watoto. Hili jina la Mateso linakusumbua sana. Naomba nikuombe kitu kimoja. Najua wewe kabisa huna makosa. Tamaa zako ndizo zilizokufanya wewe uweze kufanya vitu ambavyo havina msingi. Ulichokikosea zaidi ni wewe kwenda kwenye uwanja wa familia ya Mzee Kagana. Ile familia naiangalia sana kwa jicho la tatu. Mtu yoyote yule mwenye moyo safi na ambaye ana imani, mimi huwa nasimama karibu yake. Uliingiliwa na tamaa zako wewe, mwanamke yule anakwambia yuko tayari kukupatia penzi, wewe upeleke dawa kule, bila kujua kwamba ile dawa inaenda kumzuru rafiki yako. Na siku ile ungeweza kuipeleka kwako, kwa kweli kwambia ni ya mafanikio, ungepatwa kitu kikubwa sana. Una bahati ulienda kuichimbia kule ambapo ulipokuwa umeambiwa. Hivyo basi, nakuonya, narudia tena nakuonya, kaa mbali na ile familia. Na yule mwanamke nimeshamfuata, nimempa onyo. Mimi nasimamia haki. Yeyote yule ambaye ana imani ni lazima nisimame na yeye sambamba, lakini kwa yule ambaye ni mbaya ni lazima nidili naye perpendicular. Hivyo basi, achana na ile familia. Na Yesu, umenielewa?
Fefebi, naomba unisaidie dadangu na mimi apone.
Nisikilize nikwambie, mimi nipo tayari kukusaidia, lakini sasa narudia tena, lakini sasa kwa sababu Ngoma Nzito hajawahi kushindwa na kitu chochote kile. Nitakachokifanya, narudia tena, uwe mfano wa kuigwa. Inatakiwa ukaishi na watu vizuri, utangaze habari njema huko, watu wajue umebadilika kweli. Usiishi kwa kinafiki kinafiki. Utaenda nyumbani, utachukua maji ndani ya nyumba yenu kule, utaweka kwenye kikombe, kisha utasali kwa imani yako. Usali ukiwa umetuliza akili yako. Maombi hayo yatanifikia mimi, kisha moja kwa moja na mimi nitayaombea yale maji. Utamwagia dada yako. Utaniita mara ya kwanza Ngoma Nzito, mara ya pili utaniita Kibondo, na mara ya tatu utaniita Fefebi. Tunaelewana? Kisha utamwagia maji, dada yako ataendelea kuwa salama. Nadhani umenielewa. Wewe ni kijana mdogo sana, una mambo mengi ya kufanya. Haupaswi kukaa na kuanza kuingia kwenye mambo ambayo sio mazuri. Na Yesu, umenielewa?
Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Vipi, wazima kwenu?
Si tuko poa kabisa.
Vipi lakini Glory mzima?
Glory uko poa, mzima kabisa, hana shida yoyote.
Sasa Victor, mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikushirikishe. Na hili jambo ni kati yangu mimi na wewe. Hivi unaelewa nini kuhusu Manju?
Manju? Unamaanisha nini? Na unakusudia kusema nini kuhusu Manju? Mimi ninachojua Manju ni mwanamke mzuri na hana shida, ana caring. Yaani kwa kifupi Manju ni mwanamke mzuri kabisa na sidhani kama atakuwa na shida yoyote.
Sina maana hiyo. Ninachotaka kujua wewe unaelewa nini kuhusu Manju kwenye upande wake wa pili. Hebu achana na hivyo unavyosema ni mwanamke mzuri, anajali. Ninachotaka kujua mimi ni kitu kimoja. Unajua upande wake wa pili ukoje?
Siwezi kujua, lakini mimi ninachojua Manju ni mwanamke mzuri kabisa na hana shida. Manju ni mwanamke ambaye ni wa pekee na wa thamani kwangu na namjali na nampenda pia.
Unajua yule mwanamke hakufai. Na yeye ndo chanzo cha haya yote. Hebu jiweke mbali naye basi. Yule sio mtu sahihi kwako na wala sio mtu mzuri. Kila mtu analielewa hilo. Lakini wewe unaona kama vile umefumba macho yako unataka kuamka eh?
Manju. Manju huyu huyu Manju. Hapana. Nadhani umekosea, lakini Manju ni mwanamke mzuri na ukiachana na yote Manju hana kasoro yoyote. Manju ni mwanamke mzuri sana na nampenda, na ikitokea nafasi basi naweza ukaniombea hata msamaha, ili mradi tu nirudiane naye na tuishi kama zamani. Please, nakuomba fanya hivyo. Manju nampenda sana Manju na niko tayari kufanya chochote kwa sababu yake. Please, naomba kaniombee msamaha. Nakuomba sana.
Hapana, siwezi kukuangamiza. Jinsi dadako Glory anavyokupenda ndio hivyo hivyo mimi ninavyokupenda, na siwezi kukupoteza.
Labda nikwambie, sikio la kufa halisikii dawa. Ila hiyo isiwe kwako. Nimeshakwambia yule mtu sio sahihi kwako. Lakini wewe naona kama huelewi kuhusu hilo. Kwa kuwa mimi nimeshakufikishia huu ujumbe, kazi ni kwako wewe, kusuka ama kunyoa. Lakini muda utaongea. Utakapokuja kujua yule mwanamke ni wa aina gani, basi utaelewa nini nilikuwa namaanisha. Na kama kutakuwa na shida yoyote, basi usisite kuja kuniambia, maana mimi ni kama dadako na ni kama mdogo wako pia. Ila kwa yule mwanamke, nakusisitiza tena, hakufai, jiweke mbali naye. Utapata matatizo makubwa zaidi ya yale. Sasa kazi kwako. Muda ukifika utajua mengi sana kuhusu yule mwanamke ambaye leo hii wewe unasema ni mwanamke mzuri, anajali, anakea, ana upendo mzuri, lakini sivyo hivyo ilivyo. Naomba nikuache mimi niende. Msalimie sana Glory. Ila kama kuna changamoto yoyote usisite kunishirikisha, kwa sababu mimi ni kama dadako na ni kama mdogo wako pia. Mimi nikajua basi nilivyokuambia utatulia mwenzangu, lakini kumbe bado unazidi kupapala papala. Inawezekana ni kweli, maana umejinadi sana eti oh, mimi kijana wa mjini, nyesi ndo chips kavu, nyesi ndo chips yai. Kimoja chali, yani sidhani hata kama wewe unaweza hata cho kimoja. Labda mimi nikajua umenisimamisha hapo, nataka kuongea vitu vya maana. Sasa wewe unanitaka mimi na wakati haujiwezi. Yaani unanitaka mimi jogoo hapa ndi mtungi. Hivi ukinichukua mimi huko kwako utanipeleka kufanya nini? Kula au umefikiri au unadhani mimi niko hapa kwa ajili ya maslahi ya kula tu? Mwanaume jogoo hapa ndi mtungi. Nakupeleka wapi wewe? Wanaume wengine nyewe waovyo sana eh?
Hivi nikuulize kitu. Mimi nimeingia jana usiku na leo ndio mara ya kwanza natembea tembea hapa kijijini. Nashangaa wewe unaniambia maswala ya jogoo. Wewe umejuaje angali mimi nimeingia jana usiku? Na pia jogoo ndio naweza nikasema ndio hawiki, ila isiwe sababu ya wewe kuniambia wakati huna uhakika na hicho kitu. Ndio maana mimi nikakwambia katika Tanzania hii hapa na mjini sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Wewe ni mzuri, umeumbika mtoto. Mungu inaonekana wakati anakuumba alikuwa amesahau kwamba kuna wengine ambao atawaumba. Ndio maana mimi nikakwambia kuwa mimi nimekufall love, yani nimekupenda. Yani nilivyokuona tu kule nikahisi jogoo wangu anarudi kwenye hali yake ya zamani, yani ya papa mapasi. Au mimi huwa ni mtu mmoja mpenzi wa kusema, yani ni maeneo ya kutap tap screen au TV tunaitaga au kioo.
Labda nikwambie hiki kijiji hakina siri, na isitoshe sijui hata nikwambie neno gani we kijana, maana umekuwa ni kijana wa ovyo sana. Umenisimamisha mimi, unataka kuniambia wewe ujinga. Mimi nakujua jogoo hapa ni mtungi. Sasa nikwambie kitu kimoja, siku nyingine unavyonisimamisha hakikisha unaniambia vitu vya muhimu na sio ujinga wako huo. Hivi mimi nitakupeleka wapi wewe?
Mimi naweza nikasema maneno yako unayozungumza ni ya kweli kweli. Mimi dogo wa wiki kimoja chali sipeleki moto. Ndio maana mimi nimesema hivi, naomba nielewe katika kitu ambacho nakizungumza. Najua ndio wewe unanijua kiundani zaidi, japo kwamba mimi nimezaliwa kwenye hiki kijiji, nishaondoka kitambo kidogo, yani na muda mrefu tangu niondoke. Kwa hiyo nashangaa wewe umenijuaje angali kipindi wakati nazaliwa na kuwa sijai kukuona hapa kijijini. Nimerudi juzi tu jana, nashangaa wewe unasema kwamba unanijua, ndio nashangaa unaniacha kwenye wakati mgumu.
Sasa unanitaka utanipa nini? Ingalikuwa tu hizo nguvu huna, utanipa nini sasa? Au nafikiri mimi nikija kwako nataka chakula labda au? Hebu sikia nikwambie, naomba usinichanganye wala usinipotezee muda hapa. Una vitu vya kuongea niambie, usije ukaniuzi bure hapa.
Unaijua Biblia na bado kwenye huo wakati ambao mimi Kuwa unaanza kuniweka kwenye wakati mgumu kwamba kila mtu ambaye anavaa vizuri anashika Bible sio kwamba anamjua Mungu, ila bali wengi wanajificha kutumia Mungu, wanaficha maovu yao. Ila sawa, kwa vile umeamua kunitusi, wakati wewe ndio ilitakiwa unipe angalau hata matumaini ya kwamba 1 2 3 ukifanya hivi utakuwa sawa, lakini wewe ndio umeamua kunitusi. Sawa, nashukuru.
Wewe hebu acha ujinga huo. Hivi labda nikwambie kitu kimoja. Ulivyokuja ndo nilivyokupokea. Kipindi unanisimamisha hapa, hujaanza kuniambia kuhusu habari za Mungu. Ungekuwa unataka kupona, basi ungeniambia, dada nina shida hii na hii. Ningekusaidia labda kuna kanisani na maombi. Lakini wewe umekuja unalopoka lopoka, mara mimi toka nimekuona hivi mara hivi. Alafu huo ulokole wangu isiwe fimbo ya kunichapia. Maana naona kila mtu jambo nitakalolifanya, oh wewe unasali, wewe unasali. Nachojua mimi mume mwema anatoka kwa Bwana, lakini haji kwa staili hiyo. Ungetaka yatokee haya yote kipindi unanisimamisha hapa, si ulijua mimi mtu wa dini? Ungeniambia dada, naomba unifanyie maombi, au dada, naomba unisaidie na hili na hili, lakini sio kunitongoza mimi wakati unajua hali yako ikoje. Alafu naomba nikwambie kitu kingine. Siku nyingine unataka ushauri, njoo kanisani. Mimi siwezi kukusaidia hiyo hali yako. Uje kanisani ufanyiwe maombi. Alafu wewe ni mwanaume, zidisha nguvu, usijiendekeze au mambo mengine mpaka sio Mungu ashirikishwe.
Ila sio kwamba mimi mwenyewe napenda kufuatana, ni situation ambayo ishatokea, mimi ndo ninayejua ukweli. Lakini Mungu, kwa nini umeamua mimi iwe hivi? Ila sawa, nashukuru kwa matusi yako. Najua Mungu mwenyewe ndiye anayejua ni situation ambayo unapitia. Mimi mwenyewe sio kwamba napenda.
Shoga yangu, mimi limenileta hapa jambo moja tu. Siku zote mjumbe hauawi, na akiuawa lazima wamefikisha ujumbe wake. Nimekuja hapa kwa ajili yako, mpaka kukutoa huko nyumbani kukuleta hapa kwa ajili yako. Mimi nimekuja na shida moja tu. Mimi mjumbe, nimetumwa niletee ujumbe kwako. Sijui wewe kazi kwako, kama utaupokea utaupotezea, mimi sijui. Shantio akaniagiza. Shantio amesema anakupenda sana, na amesema anakupenda na ana malengo na wewe, na amesema anataka kukuoa. Hivi Shangwe, unapenda unavokaa nyumbani eh? Hauoni kama umri wako unaenda?
Yaani laiti ningejua unachotaka kuniambia hapa ni kuhusu hiyo Shantiwa, nisingekuja kukusikiliza. Nimeshakwambia. Nadhani unanijua fika kwamba mimi ni mtu wa ibada. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kama mume mwema anatoka kwa Bwana eh? Sasa mimi nikurupuke nani? Naomba nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine huyo mwanaume wako akikutuma huko, uje uniletee mimi hizo habari za kijinga, nitakujibu jibu baya, utanichukia. Naomba unielewe kuhusu hilo. Mimi sitaki mambo ya kidunia hayo. Mimi sitaki kuwa kama wewe. Wewe mwenzangu umeshakuwa mwenye mambo ya kidunia. Yaani unaona kama kila kitu ni sawa eti eh? Mpaka leo hii unapata ujasiri wa kunishauri mimi. Hivi una akili timamu kweli wewe?
Hivi wewe dada hauna akili? Kwanza ni mchafu. Nenda kajisuuze mtendo uje kumwambia vitu vyako vya kichafu hapa.
Wewe mtoto, hivi unawezaje kuniambia mimi hivyo? Hivi kwanza wewe nani? Na umetoka wapi? Na hapo umefikaje fikaje? Mbona mimi sijakuona?
Usiniulize mimi ni nani, wakati ni himaya yangu yote.
Himaya yako? Wewe mtoto, mbona unazidi kunichanganya? Mimi hapa maeneo haya yote mimi ni mwenyeji. Na mimi sijawahi kukuona mtoto kama wewe. Wewe ni nani?
Ndio mimi ni nani?
Yakolikoti yangu bakuyumu hata. Ndeka. Wewe ni msafi. Endelea kuishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini wewe kwa tabia zako ulizokuwa nazo kitakupata kitu kibaya sana. Achana na tabia zako za kijinga. Unapomshauri mtu, hakikisha kwanza umerekebisha himaya yako. Usikilize nikwambie, leo hii nimekuja hapa kwa roho nzuri tu. Wakati mwingine nitakapokuja hautakuja kuamini. Nimekuwa nikikutokea mara kwa mara, lakini unaniona kama mpuzi mpuzi tu. Nakupa onyo la mwisho, sema ukweli. Usiposema ukweli, kitakachokutokea utakuja kunikumbuka. Yule kijana mnayemzungumzia ni kijana ambaye yuko msafi kabisa na ana roho nzuri kabisa. Hivyo basi, Mtu anaweza kawa hasari lakini akawa na roho nzuri tu. Na hizi tumeelewana. Nakulikoti nyango kudumu hata. Ndeka.
Unaelewa kuhusu hili?
Mimi sijui chochote. Unaniulizaje mimi swali kama hilo?
Wakati nakuongelea wewe hapa.
Mbona na wewe amekusema?
Lakini kaniongelea kwenye mema na kwenye ukweli pia.
Ah, kwa hiyo naona naamini kwamba mimi ni mchafu, sio?
Lakini kumbuka hapa hajaja mtu mmoja, mkuja watu wawili. Wote wamekuzungumzia kwa jambo moja. Mimi sio chizi.
Kwa hiyo umeanza kunihubiria eh? Hicho ndio ulichoanza. Umeanza kunihubiria. Mimi nimeshakwambia huyu mtu mimi simjui. Huenda analopoka tu au mmepangana huko ndio maana mnakuja kunilopokea. Mimi simjui wewe. Shai kunitokea tu siku moja, mimi sielewi hata sijui kwa nini kila siku mimi kwangu inakuwa hivyo. Mimi sielewi jamani.
Sijui ni mtihani ninapewa au maruhani yananichezea.
Kaka vipi? Sielewi imekwaje? Nakumbuka mara mwisho nilikuwa mtoni.
Ndugu wangu vumilia. Ni historia ndefu sana. Nikianza kuelezea hapa tutamaliza saa hizi.
Sasa ndo nilikuwa kama hivi chizi unaniambia story ndefu kaka. Hebu naomba uniambie ukweli. Yaani nini kilichotokea mpaka nipo hivi?
Ndio hivyo. Ni historia ndefu. Nikianza kuelezea hapa tutamaliza saa hizi. Shukuru Mungu tu umekupambania, umepona, mambo mengine yaendelee.
Glory, nimekuita hapa kwa jambo moja. Nadhani unakumbuka kwamba uliniahidi kakako akiwa sawa, mimi na wewe tunaweza tukatoka tukaenda kuanza maisha yetu. Lakini sasa mbona naona kimya sana? Yaani ni muda sasa unaenda, kakako kawa sawa, tunaweza tunamaliza mwaka mpaka sasa. Lakini bado sikuelewi nini shida.
Hapana, sio kubadilika mpenzi. Unajua kakangu mwenye bado anahitaji uangalizi. Kwa hiyo yani nikishatoka tu yani da sijui hata nikwambieje mimi.
Hapana, huwezi ukasema hivyo. Yule ashakuwa mtu mzima. Kwani unamlea yule mpaka saizi?
Hapana, sio kwamba bado namlea, ila tu yani nipo naye ili ukishafika ule muda wa kwake yeye kuoa ndio mimi naweza kutoka sasa.
Yaani wewe kuwepo pale nyumbani ndiko pengine na yeye kuna mzuia kutokuoa. Naye anakutegea mtego kama unavyomtegea. Lakini mimi nakwambia na mimi ni mimi. Yule pale ukiondoka we anaoa. Wiki mbili nyingi. Lakini pia wewe unahitaji kuwa na familia yako. Na mimi ndiye niliyekuahidi kwamba nakuja kukuoa. Sasa unaponiambia kwamba huwezi kuondoka bila kaka yako, unanichanganya mama. Sure tena. Lakini kama nakumbuka kile kipindi nilikuahidi kwamba kati tunachanga changa hela kwa ajili ya kwenda kaka yako hospitali, kuna baadhi ya mfuko ukawa umebaki. Huo mfuko ulivyobaki, mimi nikaangalia kwa nini? Kwa jicho la mbele. Nikaona siku nitapokuchukua mimi na wewe, sitaki uishi maisha ya kimaskini sana. Umeona? Nikatoka nikaenda mjini. Katafuta eneo, kanunua nyumba. Kwa yani sio kwamba nakutoa hapa ukifika kule utakuwa unalala nje, utakuwa chokola au maisha yetu yatakuwa ya kuyumba yumba sana. Hapana. So hivyo, yani mazingira yaliyopo kule tukienda tuna kwetu. Nimejenga kasri kubwa ajili ya kupoa mwanamke mrembo kama wewe. Jinsi gani ninavyokuzimia. Getini kuna sanamu kubwa ukitabasamu. Eh?
Sawa basi, ngoja nifanye hivyo.
Nashukuru sana mama. Kwa sasa hapa tufanye mpango basi, tumwachie kaka chochote kitu, lakini pia nadhani usiondoke hivi hivi, utamwacha kakako kwenye shida. Mwandikie ujumbe kwamba upo sehemu salama, asije akahangaika kwanza kutafuta tena. Mwisho wa siku hata huko tunakoenda tusiwe na baraka pengine, maana yule ni ndugu yako, si unajua?
Sawa, ngoja nifanye hivyo, nikaandike barua afu nichukue na mabegi.
Okay, sawa, hamna shida. Safi.
Msikia wewe. Tega sikio na akili yako ifocus hapa kwa kitu ninachokizungumza. Nani aliyekuambia upendo unatangazwa? Upendo unaonyeshwa. Wewe siamini kama kweli unanipenda. Wewe ungekuwa unanipenda usingenifanyia kama ulichonifanyia.
Nyadundo, kwa nini unautesa moyo wangu? Kwa nini unazitesa hisia zangu? Kwa nini umeutupa moyo wangu? Angali unajua nilikupatia wewe utunze. Mbona umekuwa mkatili hivyo? Mbona unanionyesha sura yako ya pili bila hata sababu ya msingi? Nyadundo, nakupenda sana, unalijua hilo. Kwa nini unaamua kunitesa hivi? Why?
Unajua nini? Naomba kwanza nikuulize swali. Hivi wewe unaweza kuwa na mpenzi au rafiki ambaye unahisi ni mchawi?
Unajua sikuelewi. Kwa hiyo unamaanisha mimi ni mchawi? Hebu acha kunitania hivyo. Hivi unajua utani unaumiza moyo wangu kiasi gani? Unajua jinsi gani moyo wangu unavyojisikia? Usinitanie hivyo. Haujui kama huo ni utani mbaya sana. Nyadundo, nakupenda. Wewe ndio mwanaume wa maisha yangu, Nyadundo. Nyadundo, hem nihurumie basi. Nione huruma mwenzio.
Sasa sikia nikwambie. Mimi kwa sasa sikuhitaji, sikutaki na wala sihitaji uendelee kufuatia maisha yangu. Na ukisubutu nitakufanya kitu kibaya.
Mbona nimekukataza? Mbona nimekukataza kunitania hivyo? Nyadundo, bado sikuelewi. Ina maana uko serious unamaanisha mimi mchawi? Mimi nimekuloga wewe? Hivi mimi ni kichaa? Naweza kuloga furaha yangu, amani yangu, kicheko changu? Mimi naweza nikaloga ili nifanyaje sasa? Siwezi kukaa bila wewe, wala siwezi kuishi bila wewe. Maisha yangu yote nakutegemea wewe. Nyadundo, kama ulijua huna nia na mimi, kwa nini ulinizuia kusali? Kwa nini uliniingiza kwenye njia ambayo unajua sio kabisa? Mjinga mimi.
Kisikia pap, ndio hii hapa. Sikia sasa nikwambie kitu. Wewe mwenyewe unanijua vizuri au unanijua shughuli yangu, au wakati mimi mwanzo niko mjini au wakati mimi na wewe tuko mjini, mimi nikuaje? Yaani ilikuwa ni show bombo ngafu. Lakini sasa hivi hamna kitu. Yaani tangu nimeingia kwenye hiki kijiji, hilo tatizo ndio limenianza. Oya, ni kila nikiamka asubuhi mjomba asimami. Hata nione kitu gani, hata nione picha za utupu, hakuna. Ni ngwengwe ngwe, hamna kitu. Sielewi yani. Kimoja chali kweli mimi. Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Kama kweli unahitaji tuendelee tulipoishia, nakupa hivi vitu viwili. Nipone, na nisipopona usinitafute. Maana ukinitafuta takufanya kitu kibaya sana. Si umenielewa?
Nyadundo.
Sijui ni mtihani ninapewa
Nyadundo. Hivi
au maruhani yananichezea,
haya yote yananitokea kwa sababu gani? Au kwa ajili ya ile siri? Tafanyaje? Au niongee tu ukweli?
maruhani yananichezea,
Hapana, siwezi.
Au binadamu
Litakalokuwa na liwe tu, ila kusema ukweli siwezi.
Wamkobwi na kanyaro darakubweni wanyumvishije nyokorikoti yangu bakuri muhata. Sikiliza kwa makini, nilikwambia lakini hukutaka kunisikiliza. Hivyo basi, wewe ndo chanzo cha kumsababishia kijana watu matatizo. Kijana anateseka hapa kijijini kwa sababu yako wewe. Madhambi yako wewe anayabeba yeye. Leo nimekuja kusema na wewe. Mwanzoni nimekuwa nikitokea unaniona kama vile yaani natania. Leo nitakuachia funzo ambalo hautakuja kulisahau katika maisha yako yote. Endapo utasema ukweli, hiyo ndiyo ponapona yako, lakini usiposema ukweli utaendelea kuishi bila kuona chochote kile katika ardhi hii. Kijana wa watu anaingia kwenye mitego yako ya kijinga, mwisho wa siku umemharibia. Leo nitakuachia funzo ambalo hautakuja kulisahau mpaka utakaposema ukweli, kila kitu kitakuwa sawa.
Fefebi. Fefebi. Fefebi, macho yangu Fefebi. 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 Jamani, macho yangu. Sio. Jamani.
Je, ni mtihani ninapewa au maruhani yananichezea?
Mimi kuna kitu nataka nikupongeze. Cha kwanza, wewe ni mwanaume jasiri sana. Cha pili, ni mwanaume mwenye uvumilivu. Na cha tatu, na mapenzi ya kweli. Nakupongeza katika hilo. Nakupongeza sana katika hilo. Najua umevumilia mengi sana kutoka kwangu. Wewe ni mwanaume shujaa sana. Nakupongeza sana katika hilo.
Nashukuru kwa kusikia hivyo. Unajua ni mara nyingi sana nilikuwa nakueleza ukweli kuhusu hisia zangu, maana nilishindwa kuvumilia. Nilipiga hesabu nitavumilia mpaka lini? Angali mtu nampenda, nilikuwa ni bora nijiweke wazi kuwa nakupenda. Ndio maana kila siku nilikuwa nakuja kuna kusumbua, unakwenda na kufuata, kueleza ukweli wa hisia zangu. Kiukweli mimi nakupenda sana.
Kwanza kabisa naomba unisamehe sana, maana nimekujibu majibu mabaya, nimekukosea hata heshima. Lakini unanishangaza jinsi ulivyokuwa tofauti. Umevumilia, umevuta subira mpaka sasa hii tuko pamoja mimi na wewe hapa. Sikuja na mengi sana, ila nimekuja kukuambia kwamba nakupenda sana Shantiwa. Nimekubali kuwa wako.
Nafurahi kusikia hivyo, maana mimi nakupenda, nahisi nakupenda mara 10 zaidi yako. Nakupenda mpaka nakupenda tena. Hakuna mwanamke mwingine nitakuja kumpenda maishani mwangu zaidi yako wewe. Ni wewe tu ndio ulioniteka hisia zangu. Hisia zangu zote zipo kwako na namshukuru Mungu kuleta hii siku ya leo tumekuwa mimi na wewe. Nafurahi sana kusikia hivyo kauli hiyo kutoka kwako.
Alafu kitu kingine nachokuomba, hebu fanya haraka basi uweze kunioa ili niweze kufurahia hili. Maana kama ni kuomba nimeshaomba na kama kujibiwa nimeshajibiwa. Kilichobaki ni ndoa tu.
Nafurahi sana siku ya leo. Nadhani ni nzuri kwangu na kwako pia. Ni unajua ni mara nyingi sana nilikuwa nahitaji wewe mke wangu. Nadhani Mungu leo hii kanijibu. Da, nafurahi.
Sijui niseme nini ili unielewe kuwa nakupenda, nakupenda na nazidi kukupenda na nitazidi kupenda siku zote za maisha yangu.
Shangwe, nawatakia maisha mema na huo upendo wenu ukawe wa kweli. Hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Kwa herini.
Sijui ni mtihani ninapewa au maruhani yananichezea, sijui ni mtihani au maruhani yananichezea, au binadamu wananichezea, au Mungu mwenyewe
Fefebi?
Hapana, mimi sio Fefebi. Vipi peke yako unatembea babani kama unahangaika? Kulikoni?
Naomba nisaidie.
Ni kitu gani kimekupata dadangu?
Nimepata matatizo. Naomba unisaidie kunifikisha nyumbani kwa Victor, kwenye familia ya mzee Kagana. Nakuomba nisaidie.
Okay, sawa. Nitakusaidia lakini
yaani hata hapa sijui niko wapi, nyumba ipi, mtaa upi, hata sielewi.
Sawa, basi usijali. Mimi nitakusaidia.
Taratibu taratibu.
Nadhani umeshafika sehemu sahihi. Nimefikisha ndugu yako akawa amepata matatizo. Dada, hapa ni kwa Kagana.
Nashukuru sana kakangu.
Asante.
Okay. Asante brother. Uwe na safari njema. Manju. Vipi? Umepata na shida gani? Mbona uko hivyo?
Victor, najionea aibu hata kusimama hapa. Mimi ni mwanamke mbaya sana tena mkatili. Victor, mimi nimefanya machafu sana mengi, haswa kwa ajili yako, na ndio maana leo nimepata adhabu hii ya kutoona. Victor, mimi ni sababu kwako ya kila kitu. Mimi ndo nahusika na kila kitu kwako, yaani kuumwa kwako sijui nini, A to Z, mimi ndo ninayehusika.
Unataka kumaanisha kuumwa kwangu kote, matatizo yote niliyokuwa napitia, wewe ndo chanzo? Kwa nini sasa umefanya hivyo? Yaani kwa nini labda, kwa nini umefanya hivyo?
Ukweli ndo huo Victor, sina ukweli mwingine zaidi ya huo. Mimi ndo nilikuwa nafanya hivyo vyote, wala hata ukuumwa mpango wa Mungu. Ni mimi tu ndo nilisababisha hayo yote, na nilimdanganya sana Mateso kwa kumwambia kwamba ile dawa ni ya mafanikio, kumbe ile dawa ni ya kukufanya wewe uumwe, tena uumwe ndio kupooza kabisa. Mateso, nimekuja kwako nina shida, naomba unisaidie. Hivi unajua sina msaada mwingine zaidi yako, na nimeona wewe ndo mtu ambaye unaweza kunisaidia katika shida yangu. Hapa nilipo nimekuja na dawa. Hii dawa naomba unisaidie kuifikisha kwa Victor. Chonde chonde, naomba asikuone Victor wala Glory wala mtu yoyote yule asikuone. Naomba uichimbie katikati ya uwanja wangu na kukazia, asikuone mtu yoyote, maana hii itakuwa hatari kwako na kwangu pia. Naomba unisaidie. Nimekutumia wewe kwa sababu wewe ni mtu wa karibu sana na Victor.
Unanitisha Manju. Kwani dawa ni ya nini?
Bwana, mimi naweza kukupa dawa mbaya wewe? Hii ni dawa ya mafanikio, tena ni dawa ya kusafisha nyota.
Mi sipendi Victor jinsi anavyopitia shida. Unajua mi Victor nampenda eh? Na unajua mimi na Victor tuna mipango mingi sana. Nahitaji awe na maisha mazuri. Yaani hata kwenye kazi zake kila anachokifanya kiwe kinanyoka. Sitaki mambo yake yaende ovyo kabisa.
Sawa. Nimekubali, lakini kwa sharti moja.
Sharti gani tena?
Unajua Manju jinsi gani mimi ninavyokupenda. Na sijaanza leo wala jana kufuatilia. Kabla hujawa na Victor, nimejaribu kukufuata kukueleza hisia zangu, lakini hutaki kunielewa. Naomba nipatie muda japo kidogo tu, moyo wangu ulizike.
Usijali Mateso. Hayo yote tutafanya, lakini baada ya wewe kukamilisha hili ninalokuomba hapa sasa hivi. Maana hili ndo la muhimu. We nenda kaweke hiyo dawa, alafu mimi baadaye tutajua, tutamalizana tu.
Kazi ninayoenda kufanya ni kazi ngumu. Mimi nakuamini.
Bana, kwa uniamini au niamini? Unaniamini? Basi nenda kafanya. Alafu saa 2 tu usiku mimi nitakuja. Usifunge mlango, acha wazi, ila sitokaa sana kama ulivyoniomba. Nitakaa tu kwa dakika 15 alafu nitaondoka. Si unajua mimi mazingira yangu ya nyumbani yanavyonibana.
Sawa, tutafurahi kweli.
Ngoja basi nikupe dawa yenyewe. Hii hapa. Fanya kama nilivyokuambia. Hakikisha mtu asikuone. Bye.
Lakini kama ni dawa ya mafanikio, kwa nini nisipeleke kwangu ili nianze kufanikiwa mimi kabla yake? Anyway, ngoja niache tamaa. Huenda wakati wangu bado wa kufanikiwa.
Nilifanya hivyo baada ya kugundua kwamba wewe ni kaka yangu. Tena sio kaka yangu tu, namaanisha pacha wangu. Yaani wewe Kulwa, alafu mimi Doto. Na ndio maana nikaamua kufanya hivyo. Nilitambua yote mara ya mwisho tulipokuwa faraga mimi na wewe, baada ya kuliona kovu kubwa sana lililo katika mgongo wako. Hilo kovu lilipata siku ya kuzaliwa kwako. Mazingira tuliozaliwa mimi na wewe yalikuwa sio mazingira mazuri, wala yalikuwa sio mazingira rafiki, maana ilikuwa ni polini, tena katika msitu mkubwa sana. Mama yetu baada ya kutuzaa mimi na wewe alipoteza damu nyingi sana, na hiyo ikampelekea yeye kupoteza maisha. Baada ya hapo baba alirudi nyumbani na kutafuta mwanamke mwingine. Baada ya kumpata alifanya maamuzi ya kutuchukua mimi na wewe ili tuishi pamoja, lakini bibi alikataa kabisa, maana alikuwa hana imani na yule mwanamke, na huyo mwanamke ambaye ndo mama yako mdogo wewe. Basi baba akaamua kumchukua mtoto mmoja ambaye ndo wewe. Nilipoteza tumaini kabisa na kujua kwamba wewe ulishafariki. Nilijua umekufa, mimi sikujua kama uko hai. Lakini baada ya kugundua ukweli nilishtuka sana. Niliamini vipi? Nilikumbuka historia yako ya mwisho ambayo ulinisimulia maisha yako, nikauanisha na historia yangu, na baada ya kuliona kovu lako ndo niliamini kwa 100% kabisa kwamba wewe ni kaka yangu, tena pacha wangu. Unadhani ningefanya nini sasa pasipo kutumia hiyo njia? Nilishindwa kuomba ushauri hata kwa watu wazima, huenda wangenishauri njia nzuri na sahihi. Nilitumia akili yangu fupi, nikaona hiyo ndo njia sahihi.
Niliogopa kukwambia direct Victor, kwa sababu nilijua unaweza ukapata madhara makubwa hata kujiua, sababu ulikuwa unanipenda sana na ulikuwa hutaki kunipoteza.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi na wewe ni ndugu, tena ndugu wa damu kabisa? Kwa hiyo nini hatima haya yote?
Nimepoteza tumaini kabisa. Tafanya nini? Na sasa sioni. Yaani naona bora tu nimalizie nife. Huenda ndo hatima yangu ya mwisho.
Manju. Yakolikoti nyango wakudi mhata. Tumaini lipo kwa kuwa umeshazungumza ukweli. Tayari miungu imefurahi, hata malaika wamefurahia hiki kitendo ambacho umekifanya. Umeonyesha ushujaa mkubwa sana. Hivyo basi, ninachokiomba, naomba uishi ukimpendeza Mungu. Sali kwa dini yako, kama una swali swali. Uwe mfano wa kuigwa katika kijiji hiki. Victor anachokwambia huyo ni pacha yako kweli. Na kuhusiana na Glory, Glory sio ndugu yako wa damu. Nilikuja kwa ajili ya kusimamia haki na haki imetendeka. Na kuhusiana na mpenzi wako, tayari tatizo lake limekwisha kuisha. Atakutafuta yeye mwenyewe. Hivyo basi, Kagana, nimekwambia hilo jina ndio inatakiwa unalitumia.
Fefe, nashukuru sana kwa msaada wako, asante.
Asante sana, nashukuru. Wewe ndo mponyaji wetu, asante.
Nilikuja kwa ajili ya kusimamia haki na haki imetendeka. Hii ndiyo miujiza mliokuwa mnaihitaji. Nawatakia maisha mema.